Tatizo la utoro kutokana na wanafunzi wengi kusoma nje ya madarasa kutokana na kuwepo kwa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya walimu.
Pia utoro wa wanafunzi uliongezeka kutokana na kwamba shirika la EQUIP lilitoa mafunzo kwa walimu pamoja na kamati ya shule wa kuandaa mpango kazi wa maendeleo ya shule. Walimu pamoja na mwalimu mkuu walitengeneza utaratibu wa utekelezaji wa mpango kazi wa shule.
Tuna uhaba wa madarasa sana sana, wanafunzi wanasomea chini ya mti, alafu vile vile watoto wetu wanapigwa na baridi sana kwa ajili ya ukosefu wa vyumba vya madarasa.
Shirika la EQUIP limeweza kutoa elimu kwa wazazi na walimu shuleni hapo na kuwezesha kuwepo kwa mwitikio wa jamii kuchangia ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Lakini lengo lao pia lilikuwa kwamba endapo idadi ya wanafunzi itakuwa kubwa na eneo litapatikana, kumbe watajengewa shule.
Awali, kabla ya ujio wa mpango huu, wanafunzi shuleni hapo walikuwa wakisomea chini ya mti kutokana na kutokuwepo kwa vyumba vya madarasa vya kutosha.
Wakati wa mvua tunashindwa kusoma, tunaenda kuchanganyikana na wengine kwa sababu ya kukosa madarasa. Na pia walimu wanakosa kutufundisha kwa sababu tunaenda kuchanganyikana na wengine, vipindi vya shule vinaharibika.
Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wanaosomea nje. Kutokana na upungufu wa madarasa, tuna changamoto mbalimbali. Mfano, kupigwa na baridi kali wakati wa asubuhi, kupigwa na jua kali wakati wa mchana, kukosa vipindi wakati wa mvua.
Kuingia kwa mpango wa uboreshaji elimu toka katika shirika la EQUIP kumewezesha jamii kubadilika na kuamua kuchangia elimu kwa kujenga vyumba vipya vya madarasa na ofisi za walimu katika shule hii.
Shirika la EQUIP baada ya kutupa mafunzo ndo tulijaribu kutambua umuhimu wa kamati ya shule na kazi za kamati ya shule. Kupitia hayo mafunzo, bahati nzuri sana tulikuwa na wajibu wa changamoto kuzifahamu zilizopo pale shuleni.
Na tulikuwa na lengo la kujenga vyumba 10 vya madarasa pamoja na ofisi 5 kulingana na mahitaji tulionayo. Kazi ilianza kutendeka mwezi Januari. Baada ya katikati mwezi wa 10 mpaka Januari, tukawa tunahamasisha vitongoji tulivyoweka vijijini. Wote tulitawanyika, hakuna aliyekaa kuhamasisha.
Jeremia Mkama ni mwenyekiti wa kijiji cha Kome. Hapa anaelezea manufaa waliyoyapata baada ya ujio wa mpango huu toka katika shirika hilo.
Akasema kwamba kwa kuwa sasa hivi siasa ni nyingi bado, na tuue jiwe hili kwa mpigo, tukagawana kamati ya shule na baadhi ya halmashauri ya kijiji katika vitongoji vyetu 10.
Haya ni mafanikio makubwa kutokana na jamii kukubali kubadilika na kuweza kuona umuhimu wa kujenga shule yao. Serikali kwa kuliona hili ilifanya mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo viongozi na wazazi katika maeneo mbalimbali wilayani humo ili kuiwezesha jamii kufuata mfano wa wakazi wa kijiji cha Kome katika kujiletea maendeleo.
Halmashauri ya wilaya ya Musoma ni miongoni mwa halmashauri 51 za halmashauri za Tanzania zinazokabiliwa na changamoto ya utoro wa wanafunzi, ufaulu usioridhisha, upungufu wa vyumba vya madarasa, nyumba za watumishi na kutokuwa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kujifunza na kufundisha.
Ndugu zangu Wanasaragana, leo hii ni siku ya kihistoria kwetu. Kwa mara ya kwanza tunatangaza mafanikio yaliyopatikana kupitia mafunzo mbalimbali yaliyotolewa na mpango wa EQUIP.
Kuza idadi ya wanafunzi ambao hawajui kusoma na kuandika pamoja na kuhesabu, yaani KK, zile ambazo wengine wanaita K3. Na pia tunaona jinsi ambavyo wamewezesha kupunguza idadi ya wanafunzi wale ambao walikuwa hawaendi shuleni na kwa sasa
Ni mafanikio makubwa katika sekta ya elimu wilayani humu yatokanayo na jamii, wadau na serikali kuhakikisha watoto wanapata elimu bora itakayokuwa msingi mzuri wa maisha yao na taifa zima.